Asante sana mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuangalie kile ambacho kimeendelea kule nchini Kenya, ambapo tunaambiwa kwamba mahakama kuu nchini Kenya iliamua kuwa Kithure Kindiki anaweza kuapishwa kuwa naibu mpya baada ya kutupilia mbali ombi la naibu rais ambaye ameondolewa madarakani Rigathi Gachagua. Wakati ikitoa uamuzi huo, jopo la majaji lilisema kuwa ofisi ya kikatiba ya naibu rais haiwezi kuachwa wazi. Mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi uliopita Rigathi Gachagua alitimuliwa na bunge la Kenya mapema mwezi huu. Baadaye rais huyo alimteua waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki kama naibu rais mpya na bunge la kitaifa likampigia kura kumuunga mkono. Imeelezwa kwamba naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua ameng'olewa madarakani kwa sababu ya kuhujumu idara ya kijasusi pamoja na mahakama na kukiuka kiapo chake cha kikatiba ambacho kimechochea siasa za kikabila. Lakini inawezekana bila hata kukusudia. Gachagua mwenyewe ameelezea umma vyema kiini cha kung'olewa kwake madarakani, pengine vyema zaidi kuliko wachambuzi wa kisiasa wanavyozungumzia. Mimi ndio mtu pekee katika baraza la mawaziri pamoja na serikali ninayeweza kusimama na kumwambia William Ruto ukweli kwamba bwana we, hii sio sawa. Hili swala la Adani sio zuri kwa nchi, kuna rushwa kubwa sana. Hili swala la nyumba pamoja na makazi linalazimishwa kwa Wakenya na hawalipendi. Usililazimishe tafadhali, alisema Rigathi Gachagua baada ya kutoka hospitali akiwa na sura ambayo imekosa nuru, sauti ya upole pamoja akiwa makini katika kuchagua maneno ya kuzungumza. Wadadisi katika masuala ya kisiasa wanasema hata kama siasa za Kenya zaweza kuwa tofauti na kwingineko Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla, lakini miiko ya umakamu au unaibu rais hata kama haijaandikwa mahala pamoja na kuhusika na muhusika hasomewi aingiapo kazini hubaki kuwa ile ile, iwe Kenya, Tanzania, Marekani ama kwingineko. Mimi mara yangu ya kwanza kabisa kujua kuna tatizo ni baada ya Rigathi Gachagua kuanza kuweka picha mitandaoni akiwa anaingia kazini saa 12 asubuhi, anasema Ezekiel Kawanga, mwandishi wa habari na mchambuzi wa siasa za Afrika, kwa kutuma picha ambazo zimeweza kutafsiriwa kuwa Gachagua ni mchapakazi kuliko bosi wake. Naibu huyo wa rais alikiuka kanuni mojawapo ambayo Nanga anaita kwamba ni kutokutaka kung'ara kuliko bosi wake, lakini kwa kuendelea kudai kuwa yeye Gachagua ana ubi na rais, Gachagua alikiuka kanuni nyingi za kimsingi kwamba urais hauna ubia. Kamwaga anaongeza pia kwamba sifa kubwa ya aidha naibu au makamu wa rais ni mtu ambaye anaweza kuwa na low profile, anayefanya mambo yake chini chini. Anaongeza kuwa naibu rais hawezi kuwa mtu ambaye anang'ara aidha sawa au kumzidi rais. Hili ndiyo jambo ambalo limetokea Marekani juzi. Huyu Kamala Harris, mgombea wa rais, watu wengi waliamini kwamba ni mtu ambaye angeweza kumpa kura nyingi zaidi ni yule Josh Shapiro. Alikuwa ana sifa nyingi sana za kumfaa, lakini watu wakamwambia Kamala, Shapiro atakufunika, tafuta mtu mwingine. Ndiyo kumpata huyu mtu Tim Walz ambaye hata hajulikani, anasema Kamwanga. Hoja ya Kamwanga inaungwa mkono na Profesa William Gates ambaye ameandika katika uchambuzi wake katika tovuti ya taasisi bobezi ya utafiti pamoja na Afrika Tunduzi Bolzi hapo Agosti 2024 akidadisi sababu za Harris kumwacha Shapiro anayetoka Pennsylvania, moja ya jimbo ambalo linashikilia matokeo ya urais wa Marekani. Inasemekana Harris alitaka mtu ambaye anaweza kuwa ni mtiifu, atakayemuunga mkono nyakati zote, na inawezekana alimuona Tim Walz kuwa na uwezekano mdogo wa kugawanyika kati ya huduma pamoja na utawala wake. Harris na tamaa za kibinafsi za kisiasa, anaandika Profesa Govens. Wadadisi wanataja sifa pamoja na hulka bora za makamu au naibu rais ni pamoja na kutokuwa mwelevu kuliko rais na ukubali kuwa kiti cha nyuma. Usimsaidie rais kuongeza kura ili ujue kuwa urais hauna ubia. Aidha, usiwe na matamanio ya kuwa rais au usionyeshe wazi wazi tena mwanzoni tu mwa muhula wenu madarakani. Lingine ni muhimu ni kwamba makamu naibu anapaswa kuridhika kumfanya rais awe anang'aa. Ndani ya miaka miwili iliyopita, Rigathi Gachagua ameonyesha hulka ambayo inakiuka miiko mingi ya unaibu. Inawezekana mazingira ya wakati ule ya uchaguzi yalimfanya Ruto kumchagua Rigathi Gachagua akifikiri tu kura za Mlima Kenya ambazo atazileta, akasahau hulka zingine za Gachagua. Lakini baada ya kuingia Ikulu, Gachagua alipaswa kuzivaa hizo sifa zingine mapema iwezekanavyo, aepuke hayo ambayo yamemkuta. Ikumbuke kwamba tangu kupatikana kwa uhuru wake Disemba mwaka 1962, Kenya imekuwa na makamu ya manaibu rais 12 ambao wamewahudumia marais watano. Uhusiano kati yao pamoja na wakubwa wao ulikuwa ni tofauti mno, huku ndoa ya kwanza kuvunjika ni ile ya uanzilishi wa taifa hilo Jomo Kenyatta pamoja na makamu wake wa kwanza Raila Odinga. Wawili hao walifanya kazi pamoja kwa mwaka mmoja pekee kabla ya Odinga kuondoka madarakani na kuanza maisha ya upinzani. Ilikuwa ni Aprili 14 mwaka 64. Malumbano yao aliyanakili katika kitabu chake ambacho alichapisha mwaka 1966 chenye jina la No Longer Uhuru. Alipokezwa majukumu hayo na Joseph Mulumbi, naye alihudumu kwa siku 120 pekee kabla ya kujiuzulu. Wanahistoria wanasema kwamba aliamua kuondoka kwa kuhofia maisha yake, kwani hakukubaliana na hatua ambazo serikali ilikuwa inachukua hasa kuhusu masuala ya mashamba. Daniel Moi alihudumu kwa zaidi ya miaka 10 kama makamu wa Kenyatta. Alifanya kazi naye kazi njema bila kuonekana hadharani au kwa siri kuwa alikuwa anatofautiana na bosi wake, na hatimaye akachukua mamlaka ya uongozi mwaka 1978 Kenyatta alipofariki. Hata hivyo, kulikuwa na njama za baadhi ya wabunge pamoja na viongozi serikalini kujaribu kubadili katiba kumzuia kurithi kiti hicho, lakini mipango hiyo ilitibuliwa na aliyekuwa mwanasheria mkuu wa wakati huo Charles Njonjo. Moi alihudumu na makamu wake wa nne, mmoja wao akiwa ni Joseph Karanja ambaye mnamo mwaka 1989 alipokumbwa na kura ya kutokuwa na imani naye bungeni kwa madai ya kula njama na kutaka kumpindua Moi. Tofauti na Gachagua, Karanja alijiuzulu. George Saitoti alipokezwa mamlaka hayo na kuhudumu kwa miaka 13, ila kwa awamu mbili alijipata katika kibarua kizito wakati wa kwanza Januari mwaka 1998 alipotokea taarifa kwamba ameondolewa kama makamu wa rais kwa muda wa mwaka mmoja tu. Baada ya hapo, Moi alihudumu bila makamu. Wakati huo madai ya wawili hao kutoaminiana yalitajwa. Saitoti alirejeshwa kazini mwaka 1999 mpaka mwaka wa 2002 alipoondoka tena. Musalia alipokezwa mamlaka kwa miezi miwili tu kabla ya uchaguzi mkuu ambao uliashiria mwisho wa miaka 24 ya uongozi wa Moi. William Ruto ndiye naibu rais wa kwanza chini ya katiba mpya ambayo ilianzishwa mwaka wa 2010, na japo waliingia madarakani wakijinadi kama ni ndugu na hata kuvalia sawa, uswahiba wake pamoja na Uhuru Kenyatta uliingia doa na ukawa ni mchungu walipoanza awamu yao ya pili mwaka 2017. Wanasema japo walizozana ndani kwa ndani, Ruto hakutamka wala kumkosea heshima rais wake hadharani hadi mwaka mmoja kabla ya kura ya mwaka wa 2022 kutoa dhuru watoto wake na kusema kwamba yeye sio mlevi, ishara kwamba kulikuwa anamsuta mkubwa wake.